Baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Kwakombo kilichopo kata ya Kwamsisi wilayani Korogwe mkoani Tanga wameomba serikali kuingilia kati kufuatia waathirika kukabiliwa na upungufu wa chakula baada ya mashamba wanayotegemea kwa ajili ya kilimo kutakiwa yasiendelezwe kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kutoka wilayani Korogwe, William Mgazija anayo taarifa zaidi.
Tusaidie Rais, tusaidie. Tutaishi vipi hapa duniani sisi? Tumekuwa masikini. Tusaidie.
Wakizungumza katika kitongoji cha Kwakombo kilichopo katika kijiji cha Kwamsisi wilayani Korogwe, waathirika hao ambao wengi wao ni wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 70 wamesema maeneo yao yenye hekta zaidi ya 12 wanayomiliki kisheria wameomba wamegewe eneo la kilimo kwa sababu baadhi ya kaya hivi sasa zinakabiliwa na baa la njaa.
Sisi sasa tufanye kupewa chakula. Mimi hapa nipo ni mgonjwa mwenyewe, nikilimiwa nauza mahindi yangu, natumia dawa wapi? Natumia dawa Dar es Salaam. Sasa nimekwama, msaada sina. Naomba serikali itusaidie. Sisi tunanyanyasika huku wilaya ya Korogwe.
Nimenyang'anywa eneo langu, naomba serikali inisaidie.
Katika zoezi hilo, mmoja kati ya waathirika Saidi Kipanga akifafanua zaidi na hatua zilizochukuliwa, amesema hivi sasa hawana maeneo ya kilimo.
Na mpaka mwaka jana ndio tumelima heka 4, mama amelimiwa na watoto wake, halafu wakakatazwa wasipande. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tuna njaa na halafu hatuna hata mahali pa kulima. Baba alitoa heka 10 kwenye shamba la ushirika kwa Msisi Kodigunda. Mpaka hivi sasa watu wa kwa Msisi wanakodisha hilo eneo, lakini sasa tena wanatuingilia hapa, sisi tukalime wapi? Sisi tutaishi vipi bila kilimo? Na sisi ni wakulima na sio wafanyakazi.
Kufuatia hatua hiyo, ITV imefika hadi katika idara ya ardhi mkoa wa Tanga ambapo wasemaji wa mamlaka hiyo wamegoma kurekodiwa kuzungumzia suala hilo kwa sababu lipo kwenye mchakato wa kulimaliza. Kutoka hapa katika eneo la Kwamsisi